Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhibbu an turfa amali wa ana saim, napenda amali zangu zipelekwe kwa Allah ilhali mimi nimefunga. Maneno haya ni maneno ya kutoka kinywa kitukufu kutoka kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asili yake ni hadithi aliulizwa na kipenzi chake Usama bin Zaid ibn Haritha hibi Rasuli sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuuliza, ya Rasulullah, Usama amuuliza, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu niambie, mbona mimi nakuona washughulika kufunga sana saumu za sunna inapofika mwezi wa Shaaban, wafunga sana saumu za sunna kuliko miezi mingine iliyopita. Yani saumu za sunna mwezi wa Shaaban anakithirisha. Sasa Mtume swalla salam amjibu Usama amwambie, naam, ni kweli kabisa nakithirisha kufunga mwezi wa Shaaban saumu za sunna kwa sababu, taja sababu mbili. Ya kwanza anasema huu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika, yani huu Shabani, unapoingia mwezi wa Shabani watu wengi wana mghafala, wanajisahau baina ya mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhani. Yani mwezi wa Rajab, mwezi jana ulipita, ulikuwa katika miezi mitukufu ile minne. Kwa hivyo watu wameshughulika sana pale kwa sababu ya ibada na kupata matukufu ya mwezi wa Rajab. Sasa walipomaliza wakaona umeingia mwezi wa Shabani wapumzike, ndio kughafilika, kwa sababu ibada hakuna cha kupumzika, ndio kughafilika kwenyewe huko. Wakaamua sasa wapozi wa Ramadhan, alafu wanaangalia Ramadhani yaja, kwa hivyo tupate maandalizi ya Ramadhani, mwezi wa Shabani tu turudi nyuma kiibada. Angalia Mtume sasa salam akasema, sasa mimi napatiliza hii ghafla yao, hii watu kuupuza mwezi wa Shaaban, mimi naufunga nao. Kuna maana makubwa hapa kwamba kumbe ule wakati ambao kwamba watu wameupuza katika ibada, wameghafilika nao, kufanya ibada ndani ya wakati huo ni bora, kuna malipo makubwa. Hapa ndio Mtume saa sallam akapatiliza, kama mfano swala ya usiku tahajjud. Watu wa tahajjud ni kidogo sana, ni wachache, kwa sababu ndio wakati wa kulala huo, ndio wakati unajigeuza, wakati wa vuta blanketi wajigeuza, yani unaongeza gea ulale vizuri. Sasa kumbe mwingine anaamka swali tahajjud, huo wakati ni bora mno. Watu wanapoghafilika na wakati, wewe ukiupatiliza unakuwa ni bora na thawabu zake ni madhubuti nyingi. Ndio sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha haya. La pili akasema, la pili, amal za waja zinapelekwa kwa Allah mwaka mzima ndani ya mwezi wa Shaaban. Amal zapelekwa kwa Allah, kuonyeshwa Allah ndani ya mwezi wa Shaaban. Kupelekwa amal kwa Allah, ndugu zangu, hata ni mambo tusijiulize sana, kwa sababu kuna mambo mengine hikma yake anayejua Allah subhanahu wa ta'ala, na nyingine ni kwamba bin Adam anapohisi kwamba amali zangu zapelekwa, atajishtuka, atashtuka kwamba lo, sasa itabidi nifunge breki mimi, kumbe amali zapelekwa. Sasa hapa Mtume swalla salam akasema amali za waja zapelekwa mwezi wa Shaaban, na mimi uhibbu, napenda anturfa amali, anturfa amali, zipelekwe amali zangu kwa Allah, wa ana saim, na mimi ilhali nimefunga. Allahu akbar, ibada bora, bimaana amali zapelekwa na mimi niko kwenye ibada bora ya kufunga. Ndugu zangu, kufunga ni katika ibada bora, lakini hebu tuulizane, ikiwa si kufunga mfano, kwa sababu sio somo ya lazima, lakini ibada ni nyingi mno. Wewe na wewe sema, napenda amali zangu zipelekwe kwa Allah na mimi nafanya kitu fulani cha kheri, namtaja Mwenyezi Mungu sana, naswali swala za sunna sana, nasaidia maskini sana, najitolea, napenda amali zangu zipelekwe ilhali ndani ya mwezi wa Shaaban nasaidia wazazi wangu sana, yani na mimi ninafanya kheri ambao kwamba ni tofauti na watu wengine. Barobaro tusiache nafasi hii, kwa sababu pia sisi amali zetu zipelekwe ilhali tunafanya zile ambazo kwamba zinatustahiki. Ni Ijumaa leo vile vile.
Napenda amali yangu ipelekwe ndani ya mwezi wa Shaaban siku ya Ijumaa, na mimi nafanyaje? Namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.